Kuna uharaka mkubwa wa kushughulikia uchafuzi unaotokana na matumizi ya plastiki, alisema Gustavo Adolf Meza Cuadra Velázquez, mwenyekiti wa kamati ya mazungumzo katika makao makuu ya mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa UNEP mjini Nairobi.
This is an opportunity to completely discuss all the issues that we need to having a text.
Hii ni fursa ya kujadili kabisa maswala yote ambayo tunahitaji kujadili na kuweka kwenye maandishi.
As you know, the mandate is having a text at the end of 2024.
Maandishi ni kwa ajili ya kuwa na mamlaka mwishoni mwa mwaka wa 2024.
I hope that the spirit of Nairobi, which was here where we adopted that resolution, UNEA 514, which started this whole process, will help us to find ways to find common solutions to this urgent problem of plastic pollution.
Natumaini kwamba mkutano huu wa Nairobi utatusaidia kutafuta njia ya kupata suluhisho la pamoja kwa tatizo hili la dharura la uchafuzi wa plastiki.
Lakini mazungumzo yametatizwa na wasiwasi juu ya kucheleweshwa kwa kujadili suala la plastiki lililopo. Katika duru ya mwisho ya mazungumzo mjini Paris, mazungumzo yalikwama kwa takriban siku mbili huku baadhi ya nchi zikikwamisha majadiliano.
I want to emphasize, as I did in my opening speech in the plenary, that the life cycle element is crucial.
Nataka kusisitiza kama nilivyosema katika hotuba yangu ya ufunguzi katika kikao cha wajumbe wote kwamba kipengele cha mzunguko wa maisha ni muhimu.
This instrument is not about recycling and enabling recycling. This instrument is not just about waste management or cleanups.
Chombo hiki sio tu juu ya usimamizi wa taka au usafishaji, ni juu ya kufikiria upya jinsi tutavyotumia plastiki.
It is about a complete rethink on how we use plastics.
Tunahitaji kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
We need fewer virgin materials. We need to reduce the unnecessary and eliminate the unnecessary.
Plastiki kwa kiasi kikubwa imetengenezwa kutokana na mafuta yasiyosafishwa na gesi asilia, hivyo kuzipa nchi na makampuni yanayozalisha mafuta ubia mkubwa katika mkataba wowote unaoafikiwa.
Pingamizi ambayo tunapata kwa hakika ni manchi na kampuni ambayo inategemea plastiki katika kuzalisha ekonomi yao, na pia zile kampuni za kuchimba mafuta, kwa sababu asilimia 99 ya plastiki inatoka katika mafuta. Ndio wanajaribu kuleta pingamizi kidogo ili ya kwamba pia na wao waweze kusikizwa katika haya mazungumzo.
Mataifa yalikutana mara ya mwisho mjini Paris mwezi Juni na kukubaliana kutoa maandishi ya awali ya mkataba kabla ya kukutana tena Nairobi. Rasimu hiyo ilichapishwa mapema Septemba. Kamati ya Umoja wa Mataifa ya majadiliano kuhusu uchafuzi wa plastiki ndiyo yenye jukumu la kuendeleza mkataba wa kwanza wa kimataifa unaoweka sheria kuhusu uchafuzi wa plastiki ardhini na baharini.
Tumetoka mbali, kuanzia tuanze mkataba wa kwanza na wa pili na saizi wa tatu hii hapa Nairobi. Na mkataba wa tatu una umuhimu sana kwa sababu ni mkataba wa kwanza ambao uko na zero draft. Hii ni mkataba ambao ishaandikwa, so ni nchi mbalimbali na wajumbe mbalimbali wakuje waonge kwa kina, wakubaliane.
Kenya ni moja ya nchi zinazoongoza duniani katika kupambana na uchafuzi wa plastiki. Mnamo mwaka 2017, Kenya ilipiga marufuku utengenezaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki katika kile ambacho ni mojawapo ya marufuku makali ya bidhaa hizi. Wanaovunja sheria wanakabiliwa na faini na kifungo cha hadi miaka 4 jela. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, takriban tani 400 za plastiki huzalishwa kote duniani kila mwaka. Nyingi ya plastiki hizi hazitumiki tena na zinazidi kuchafua mazingira. Sasa vikao kama hivi vinaleta pamoja wadau mbalimbali kote duniani kutafuta suluhu la kudumu la kutokomeza uchafuzi wa mazingira kutokana na plastiki. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.